Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA imesema gharama za sasa za ujenzi wa kivuko kipya cha MV Magogoni zinaweza kuwa zaidi ya mara nne ya gharama za kivuko hicho kwa mwaka 2008 wakati kilipotengenezwa. Akizungumza wakati akitoa ufafanuzi juu ya taarifa ya ukarabati wa kivuko hicho ambacho gharama zake ni shilingi bilioni 7.5, meneja wa vivuko kanda ya Mashariki Lukombe King'ombe amesema gharama hizo zinatokana na soko ambalo hutegemea na hali ya kidunia inavyokwenda. Namnukuu, gharama za mwaka 2008 zinazozungumziwa ni shilingi bilioni 8.5 haziwezi kuwa sawa na mwaka 2023. Gharama za ujenzi wa vivuko zinategemea na soko. Kuna vitu vingi vinavyoendelea duniani ikiwemo vita vya Ukraini. Wakati kinajengwa mwaka 2008 vitu hivyo havikuwepo. Hata tukiagiza tenda hiyo leo hauwezi kujenga kivuko kipya chenye ukubwa wa MV Magogoni kwa gharama hiyo, ameeleza. Amefafanua kuwa kivuko cha MV Magogoni kinaweza kubeba abiria 2000 na magari 60 madogo. Mara ya mwisho tumejenga kivuko cha MV Kazi mwaka 2016 kwa gharama ya shilingi bilioni 7.8 na kinaweza kubeba abiria 800 na magari 22. Magogoni ni zaidi ya mara mbili ya kivuko cha MV Kazi. Hizi ni Kasi Update. Jina langu mimi ni Yusuf Joel.